Kama nilivyoanza kusema, nitaanza na Jenerali Ulimwengu, na katika hili niende moja kwa moja kwa wote wawili. Nadhani swali litakuwa ni lile lile. Nini mnafikiri ulikuwa ni mchango wa Maalim Seif Sharif Hamad katika ukuaji na mapambano ya demokrasia ya vyama vingi tangu walipoasisi yeye na wenzake wengine, nadhani kuanzia lile vuguvugu la Kama Huru, ile chama cha wananchi, hata kabla hajajiunga na chama cha ACT Wazalendo, kwa sababu tumesikia historia ya Maalim Seif akiwa kiongozi ndani ya serikali ya Mapinduzi, ndani ya Chama cha Mapinduzi, lakini kwa muktadha wa hoja ya sasa ni katika mchango wake katika demokrasia ya vyama vingi. Mengine anajieleza. Kwa hiyo sisi tutaanzia hapo. Jenerali Ulimwengu, dakika tatu tatu kwanza.
Asante sana Absalom, moderator wa panel discussion hii, na napenda kutanguliza shukrani zangu kwa waandaaji wa shughuli hii ya leo, shughuli adhimu sana ya kumwenzi Maalim Seif, na nafurahi na nashukuru kwa kutambua ni mmojawapo naweza nikazungumzia mambo Seif. Naona hii microphone. Asante. Sasa nieleze kwanza, kuna wakati mambo hutokea, halafu na katika kutokea kwa mambo hayo watu hujitokeza. Waingereza wanasema wakati wanamtambulisha mtu wanasema cometh the hour, cometh the man. Saa imefika na huyo mtu anafika. Na katika muktadha wa kujenga demokrasia ya vyama vingi, neno hili silipendi kabisa, na kama watu wamesoma kitabu nilichochapisha juzi majuzi tu, leo neno lenyewe, hiyo maneno hayo, demokrasia ya vyama vingi, ni upotoshaji wa dhana nzima ya uhuru wa wananchi kushiriki katika maisha yao wenyewe. Na lugha butu inatumika kuelezea dhana ambayo kwa kweli ni dhana pana zaidi kuliko vyama vingi. Vyama vingi, vyama vitatu, vinne, vitano, 10, inahusu nini? Tunachozungumza ni uwezo wa wananchi kushiriki katika kuendesha maisha yao yote, ya kisiasa, ya kiuchumi, ya kijamii, ya kiutamaduni na kadhalika. Concept ya vyama vingi mimi sikubali hata kidogo. Naitumia tu kwa sababu ndivyo ilivyo na ndivyo inavyosemekana. Lakini katika kueneza demokrasia, kuipanua na kuizamisha mizizi katika jamii yetu, ambayo nadhani ndio dhana hasa inayotakiwa, Maalim Seif alikuwa ni yule mtu anayemweleza cometh the hour, cometh the man. Muda unapotimia huyo mhusika utamuona tu. Ilipokuja dispensation mpya ya multi-party democracy tangu mwaka 1991 92, Hali imebadilika Ulaya Mashariki, hali ikaanza kubadilika Afrika, na watu wakaanza kuzungumza. Walikuwepo watu wanapiga piga kelele, wengine walishafungwa wakaenda jela kwa kuzungumzia dhana hizo hizo za uhuru wa kufanya shughuli za kisiasa. Kama mnamkumbuka marehemu James Mapalala na wengine ambao walikuwa wakipiga kelele na wakaenda jela kwa kusema tu kwamba tungependa kuwa na uhuru wa kufanya shughuli zetu za kisiasa bila vizingiti. Kwa hiyo wakati kama ilivyoelezwa, na hapa nisiingie katika historia ya kama huru ilivyoanzishwa na hatimaye CUF ilivyoanzishwa, lakini Maalim Seif alikuwa ni miongoni mwa wale vijana hususan wa Kizanzibari ambao walijitokeza na kuchukua nafasi yao katika kutetea uhuru wa kufanya shughuli za kisiasa. Lakini kabla ya hapo alikuwa si mtu wa kusubiri, kwa sababu kuna watu wengine na wajua mimi ambao walisema kwamba hamna haja ya kushiriki katika maisha ya kisiasa katika nchi hii kwa sababu huna uhuru wa kufanya lolote na kadhalika, kwa tusubiri mpaka itakapokuwepo nafasi sasa ya kuwa na vyama vingi na uhuru wa kuchagua vyama au kuchagua organizational discipline ambayo nataka kuchukua ili tuweze kufanya siasa. Yeye aliingia katika siasa zilizokuwa zinaruhusiwa wakati huo akiwa kama mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, na akatoa mchango wake kama tulivyofanya wengine katika mazingira hayo ya chama kimoja, na ndani ya chama hicho kimoja. Na hili labda watu wa umri wangu wanalijua hili kwamba ilikuwepo nafasi ndani ya chama kimoja ya kueleza mawazo yako na fikra ambayo wakati mwingine hayakufanana sana na mawazo na fikra na maono ya wakuu wa chama. Kwa mfano mimi nakumbuka nilikuwa mwanachama wa CCM na nikiwa bungeni katika mfumo wa chama kimoja tukaweza kuweka utaratibu wa sisi wenyewe wanachama wa CCM ndani ya bunge kufanya shughuli za chama kidogo nje na utaratibu wa uliowekwa na chama, wakati tulipoanzisha kundi lililoitwa G55 ambalo kwa kweli halikuwa G55. Issa Shivji ndio alitubatiza tu G55. Mimi kila nikiangalia naona tulikuwa kama 58 ama 61, wakati mwingine 52, kwa sababu watu wengine wanatoa majina yao kwa sababu yamekuja magari ya kukopesha wabunge na watu wanasema kwamba tumeambiwa jina lako likiwa kwenye orodha hii utapata gari la mkopo. Ndio hizo siasa wakati mwingine zinavyokuwa katika nchi yetu. Lakini Maalim Seif alikuwa ni mmojawapo wa watu walijiingiza katika siasa, akaingia katika siasa na akazifanya kwa moyo wake wote, akiwa mwana CCM, kwa moyo wake wote na kwa juhudi zake zote. Na ikafika kwa upande wa Zanzibar siwezi kuzungumza sana kwa sababu sikujua undani wake, lakini namkumbuka katika ile kilichoitwa secretariat ya kwanza kabisa iliyoundwa baada ya uchaguzi, mkutano mkuu wa CCM wa mwaka 1982, na akawa ni mmojawapo wa jopo moja zito sana na lenye uwezo mkubwa sana wa kifikra ambalo lilikuwa chini ya uongozi wa katibu mkuu wa CCM, mzee wetu marehemu Rashidi Mfaume Kawawa, yeye akiwa ni mwana secretariat anayeshughulikia masuala ya uchumi na mipango.
Watu wazito kweli kweli, akina Kingunge Ngombale Mwiru, akina Moses Nnauye, akina Daudi Mwakawago na watu wengine walikuwa wazito kweli kweli. Ya mtu member wa secretariat unajua kwamba huyu kweli member wa secretariat. Sasa akafanya kazi hiyo. Bila shaka alikuwa na mambo yake, alikuwa naona hayaendi sawa sawa, na fursa ya kujipambanua na Chama cha Mapinduzi ikajitokeza ilivyoanzishwa utaratibu wa multi-party politics mwanzoni mwa miaka ya 90, na akajitokeza akawa katika watu wa kwanza kabisa kujitokeza kujiunga na harakati za multi-party politics, na hatimaye akawa ni mwenyekiti wa CUF kama mlivyoelezwa, kutoka kama huru mpaka CUF, na wenzake waliokuwa wanashabihiana mawazo. Na katika hili haikuwa rahisi kwake, kwa sababu ndani ya CCM alishakuwa na sifa fulani. Kwanza alikuwa ndiye mtu aliye mfichua Mzee Mwinyi, Mzee Jumbe, Jumbe Mwinyi vile vile, sio? Alikuwa Mzee Aboud Jumbe Mwinyi, kwa kile kilichoonekana kama ni uchafuzi wa hali ya hewa visiwani Unguja, na kuna watu walikuwa hawampendi sana. Ukiongea nao katika faragha watakwambia kwamba huyu ndio kasababisha kifo cha kisiasa cha Mzee Aboud Jumbe Mwinyi, na alikuwa kwa maana hiyo akijulikana kwamba huyu ni kijana machachari na anaweza kuharibu maisha ya watu kama akiamua kufanya hivyo. Kwa hiyo alikuwa ni mtu mwenye sifa hiyo, lakini hakujali sana kujitokeza na kuchukua nafasi yake pale ilipobidi sasa kuchukua nafasi, kwamba hawa ni watu ambao wamekuwa ndani ya Chama cha Mapinduzi, wamefanya kazi ndani ya Chama cha Mapinduzi, lakini sasa nafasi imejitokeza ya kubadilisha sura, taswira nzima ya siasa za Tanzania kwa kuingiza sasa roho ya siasa za ushindani. Sababu ni jambo moja kuwa na mfumo na kuwa na katiba iliyoandikwa kuruhusu vyama vingi, lakini ni jambo jingine kuwa na roho kweli kweli ya multipartyism au ya plural politics, kwa maana kwamba sasa kuna ushindani wa kisiasa, tunashindanisha sera zetu na kila tunapopata nafasi tunazieleza mpaka wananchi waamue huyu anafaa kuwa kiongozi katika ngazi hii, huyu anafaa kuwa kiongozi katika ngazi ile. Na baada ya muda si mrefu sana akaanza kupata matatizo. Mwaka 1995 ulikuwa ni uchaguzi wa kwanza mkuu, uchaguzi mkuu wa kwanza wa vyama vingi. Ulikuwa ni wakati wa pilika nyingi sana kubwa na mitikisiko mikubwa, na mtakumbuka wale mliokuwepo kwamba ilifika mahala kituo kimoja cha television DTV nadhani kikapata msukosuko mkubwa sana kwa sababu alitangazwa Maalim Seif kwamba kashinda uchaguzi Zanzibar, na ikawa ni sokomoko kubwa. Nadhani kituo kile ama kilifungiwa au kilionywa, na hiyo ikaonyeshwa, ikatangazwa kwamba si kweli, ni uongo, ni uzushi. Lakini ukweli ni kwamba Maalim Seif alikuwa amefanya kazi kubwa sana ya kukusanya na kuratibu matokeo ya kila jimbo katika visiwa vya Zanzibar, na akatangaza, akatoa zile takwimu ambazo kwa kweli zilitokana na ukweli wa kura halisi zilizopigwa kwenye majimbo. Lakini sasa tunajua mwaka 95 tulikuwa hatujui Lakini sasa tunajua kwamba kuna wakati mwingine wananchi wanapiga kura na kura zinahesabiwa, alafu akina Jecha wanatangaza watakavyo wao. Sasa tunajua mwaka 95 ingewezekana kabisa ingeishia mwaka 95, tungekaa wakati fulani tukawa tunajiuliza labda hata miaka 10 ijayo kwamba hivi kweli 95 Maalim Seif alikuwa amepika matokeo ya kura yake mwenyewe. Lakini sasa tunajua kwamba hiyo inawezekana kwamba si kweli, kwa sababu tumeona yaliyotokea baada ya mwaka 1995. Jambo muhimu kuliona hapa ni kwamba huyu mtu alikuwa si mtu wa kukata tamaa. Mwaka jana mwanzoni nadhani kama mwezi wa 4 au wa 5, kabla hajatangaza kwamba atashiriki katika uchaguzi wa Zanzibar, nilimhoji katika radio, hapana sio radio, television ya YouTube inayoitwa Jenerali Online, kama atagombea tena, atasimama kama mgombea wa urais, na kama anasimama, kwani yeye ana lipi jipya analoweza kuwapa Wazanzibari. Na majibu yake yalikuwa ni rahisi sana, kwamba yeye alidhani kwamba muda wake umefika wa kustaafu, lakini wanachama wenzake wamemshawishi kwamba ana kazi bado ya kufanya na hawezi kuwakatalia. Kwa hiyo akasema ameamua kugombea. Nadhani wakati huo nikifanya majadiliano hayo na yeye alikuwa bado hajatangaza kwamba anagombea. Na kweli akagombea, na yaliyotokea yalitokea, na nyie mnayajua. Sasa alikuwa ni mtu wa namna gani? Alikuwa ni mtu mwenye msimamo thabiti. Anapoamua kwamba atafanya kitu anakifanya, kama alivyosema Mheshimiwa Warioba na wengine waliozungumza hapa, na kwamba alikuwa si mtu wa kukata tamaa, na kila alipoona kwamba kuna nafasi ya kuzungumza kuepusha shari, alichukua njia ya kutafuta suluhu. Na pale ilipobidi kujitosa kupambana na matatizo, alipambana na matatizo, ikiwa ni pamoja na kwenda jela. Na si rahisi kumweleza Maalim Seif bila kutaja kipindi chake alipokuwa jela na misimamo aliyokuwa nayo wakati wote alipokuwa jela, na jinsi ambavyo hakutetereka hata siku moja katika kutetea ile misimamo ambayo alikuwa anaisimamia. Na jambo moja muhimu kwake ni kwamba alikuwa na clarity of vision. Moja ilikuwa ni kuhusu nini hasa msimamo wake, haki sawa kwa wote. Ni maneno unaweza kudhani kwamba ni maneno ya kawaida, si ya kawaida hata kidogo, kwa sababu inawezekana kwamba haki napigania haki yangu mimi, lakini yako wewe sipiganii. Yeye alikuwa na huo msemo, kauli mbiu kwamba ni haki sawa kwa wote. Na jambo moja lililokuwa likimuumiza kweli ni kwamba politics is always local. Siasa zote msingi wake ni local, ni nyumbani. Jambo lililomuumiza Maalim Seif mara tatu nne nimeongea naye ni ile kuona kwamba ndani ya Zanzibar watu wa Pemba walioko Pemba, kisiwani Pemba, na Wapemba walioko Unguja wanabaguliwa vibaya sana. Imemuuma hii hata kabla ya kifo chake, miezi michache kabla ya kifo chake, wakati nikiongea naye Akisema kabisa kwamba anamtambua Rais Amani Abeid Karume, ingawaje ni watu wanatoka vyama viwili tofauti vinavyopingana, vinavyokinzana, na mitazamo yao ya kisiasa inaweza kuwa si sawa sawa, haishabihiani sana, lakini kwa kuwa mtu wa kwanza kutambua kwamba na Wapemba nao ni raia kamili wa visiwa vya Zanzibar, hiyo ni jambo ambalo alikuwa analiona ni jambo kubwa sana. Na masikitiko yake ni kwamba baadhi ya wana CCM wa kutoka Pemba, wa Pemba kama yeye, walikuwa hawalioni hilo, ila Amani ameliona. Na sitaki kutaja majina, lakini mnajua nazungumzia nini hapo. Na kila mara alipopata matatizo alikuwa hachoki kutafuta njia nyingine. Njama zilifanywa na si vigumu sana kujua kwa nini chama kinakubali barua ya kujiuzulu kwa mwenyekiti wake na anaondoka, alafu mwenyekiti huyo huyo aliyetoka katika chama hicho anarejea siku baada ya siku chache anasema mimi bado mwenyekiti na serikali inamtambua. Bila shaka kuna mchezo ambao haueleweki hapo. Na angefanya nini? Aache siasa au ajitie kamba ajinyonge? Hapana. Akasema nini? Shusha tanga, pandisha tanga.
Dakika 20 jenerali.
Hii ni spirit, ni moyo mkuu wa mtu ambaye hajakata tamaa na anayejua kwamba kazi yake bado ipo. Inawezekana kwamba rangi za chama zitabadilika, jina la chama litabadilika, lakini maudhui ya kazi ya chama hiki yatakuwa bado ni yale yale. Kwanza kutetea Zanzibar kuwa na mamlaka yake. Pili, kutetea msimamo kwamba Wapemba ni Wazanzibari kama walivyo Wazanzibari wengine. Na tatu, kutetea kwamba Watanzania ni sisi sote, hamna sababu ya mtu yote kubaguliwa.
Labda tuishie hapo jenerali.
Huyo ndiye ndivyo naweza kumweleza Maalim Seif katika mchango wake katika kukuza demokrasia nchini Tanzania ikiwemo pamoja na Zanzibar. Asanteni sana.
Naamini jenerali hajamaliza, ni kwamba muda tu umekwenda, maana amezungumza kwa dakika 20. Sasa Engineer James Mbatia, mwenyekiti wa chama cha NCCR Mageuzi, kuna kazi ya ziada, kwanza kutunza muda, lakini pili na kuongeza jambo dogo, wewe ni pengine pamoja na kile ambacho tumekiuliza kwa jumla, wewe umejifunza nini pamoja na swala la msingi, mchango wa Maalim Seif katika demokrasia ya vyama vingi? Wewe kama mwenyekiti wa chama kingine cha siasa, ukitafakari Maalim Seif, safari yake ya kisiasa, maelezo ambayo tumeyasikia hapa, lakini nadhani tumemsikia Maalim Seif kwa muda mrefu, nini umejifunza kwake kama kiongozi wa chama cha siasa katika muktadha wa vyama vingi?
Ndugu Kibanda, nashukuru kwa kupatia nafasi hii. Wassalamu alaikum. Nashukuru sana kwa kunijumuisha Maalim Seif Sharif Foundation kunipa heshima hii ya kutoa mchango wangu nilivyomfahamu Maalim Seif. Na kwa kweli jambo hili ni jambo la kuenzi, ni jambo lenye hekima kubwa, ni jambo la busara, na nitoe pongezi za dhati kwa waliobuni wazo hili na kulipitisha hatua zote mpaka likaonekana na tukaweza kujumuika sote hapa. Ni jambo la heri sana. Hongereni sana Maalim Seif Foundation. Aidha, niwapongeze sana waliotoa michango yao tangu asubuhi ya leo. Na kwa kweli nilikuwa najaribu kufikiria mwenyewe tu kujiuliza, Hivi haiwezekani ikapendeza watu kama kina Maalim Seif tukawa tunatoa michango yao bado wakiwa hai. Kuna watu ambao wanatenda mema sana, na kuna askofu mmoja wa huko kaskazini anaitwa Martin Fataheli Shaw anasema matendo yetu mema tunayoyafanya hapa duniani ni sauti huru na hai wakati hatuko duniani. Kwa hivyo Maalim Seif matendo yake mema aliyoyafanya hapa duniani ni kielelezo sahihi cha siku ya leo. Hongereni sana sana sana. Binafsi nikiri hoja kwa kielelezo, ameniita engineer ndugu yangu Kibanda, na niende kwenye hisabati kidogo kwamba nikumbuke tarehe. Nikiwa kijana mdogo, wakati huo tunaandaa kongamano mwaka wa 91 nikiwa chuo kikuu cha Dar es Salaam, nilibahatika na ndugu Anthony Bahati Kalisti Kom kwenda bandarini kusubiri barua au salamu kutoka kwa Maalim Seif akiwa bado yuko gerezani, akileta hizo salamu kwenye mkutano mkuu wa kwanza wa kuelekea mfumo wa vyama vingi. Ilikuwa siku ya Ijumaa ya tarehe 7 mwezi wa 6, na ile barua haikuwa rahisi kutoka gerezani mpaka ipite, kulikuwa namna ya ulinzi ulinzi hivi. Nakumbuka yule mzee aliyeleta ile barua aliiweka kwenye zile redio wanatembea nazo, kama wanasema redio ya mkulima zile, ilikuwa imefichwa kule ndani. Sasa alipoingia akafungua redio yake akaichomoa kule ndani, akafungua redio akachomoa ile barua, akatupa zile salamu za Maalim Seif na zikasomwa. Kwa hivyo waliosema namna ya kumuelezea Maalim Seif vizuri na zile salamu zake, hicho kitabu nilikuwa nacho mpaka miezi miwili iliyopita. Kuna bwana mmoja aliniomba, nimemtafuta yuko Arusha, tuichukue ile barua tulidocument vizuri, iko kwenye kitabu cha vyama vingi vyaja, na ilisomwa kwenye mkutano wa Diamond Jubilee wa tarehe 11 na 12 mwezi Juni mwaka 1991, mkiongozwa upande wa Zanzibar ukiongozwa na Mzee Shabani Mlo, wakati Maalim yeye yuko gerezani. Na ile tarehe 12 ya mwezi wa 6 siku ya Jumatano, kati ya maazimio tuliyoyafanya pamoja na azimio la upande wa Zanzibar waanzishe kama huru kamati huru ya mwelekeo wa kupata mabadiliko ya katiba kuelekea mfumo huu wa wenye siasa shindani, na bara tukaanzisha NCCR kama kamati ya taifa ya mabadiliko ya katiba. Azimio jingine kuu lililopitishwa siku ile, tulisema kwamba kupitia, alilihariri vizuri sana lile azimio, alikuwa na yupo hai na nawapeni salamu sana, nimwambia nakuja huku, alikuwa Ndimara Isaya Tegambwage, kwamba Maalim Seif Sharif Hamad ni mfungwa wa kisiasa mwaka 91. Kwa hivyo kulikuwa na ile jumuiko lote likatamka kwamba ni Maalim, tukiwa na tunaongozwa na Abdalla Saidi Fundikira, Mabere Marando akiwa katibu wale kongamano, wakina Ndimara Tegambwage, Prince Bagenda, wote kina Ringo Tenga, wote tukatamka rasmi kwamba Maalim Seif Sharif Hamad ni mfungwa wa kisiasa na sio hizo sababu nyingine zinazotolewa na dola ya Chama cha Mapinduzi. Na nilibahatika Maalim alivyotoka jela, alivyotoka mahabusu au gerezani, tukawa vijana wa kwanza na Harun Kimaro, tukaja Zanzibar. Mama nakumbuka akatupikia wali wa chukuchuku na akatulaza nyumbani kwake. Kwangu mimi tulikuwa tunamuona Maalim Seif kama kielelezo, role model fulani hivi, kumadmire, kwa sababu tangu nakumbuka nikiwa Tambaza miaka 85 ile 86 huko, wakati ni kijana mdogo, mustache vizuri, ameng'aa, akiwa katibu sijui wa uchumi na halmashauri kuu, akitembelea bara kule, tunamwadmire sana Maalim Seif. Kwa hivyo hata alivyokuwa gerezani, wakati na sasa tuko chuo kikuu, tunamfuatilia.
Hata mpaka alivyotoka gerezani sasa tumekuja nyumbani kwake kujifunza, anatuambia vijana, sisi anatuita vijana wadogo wadogo, wakati huo wadogo kwake, anatueleza umuhimu wa kile unachokipigania kuto kuyumba, umuhimu wa kile unachokiamini kuto kuenda nalo, hata kama litagharimu maisha yako, watatokea wengine wataendeleza zile fikra zako. Kwa hivyo ninachoomba hapa, zile fikra zote za Maalim, usahihi wa fikra zake, na hasa tulikuwa tunabishana mwaka 2016 alivyokuja kunitembelea nyumbani wakati wa fujofujo ndani ya CUF kuhusu swala, amesema kakaangu jenerali hapa, swala la haki sawa kwa wote, akiwa anaamini usawa. Na kwenye mabishano yale tukaibuka na kanuni ya dhahabu kwamba mtendee mwenzako unavyotaka kutendewa naye. Akasema sisi kwa mfano Zanzibar, swala la kuleta ubaguzi kati ya Mpemba na Muunguja, alafu inaambukiza na bara huko, ni jambo kwa kweli limuumiza sana. Anasema sasa sisi wa Tanzania na matamko tunayoyatoa sote, ndio maana tukisema haki sawa ni kwa wote, unamtendea mwenzako unavyotaka kutendewa naye. Na jingine tulikuwa tunalisimamia wakati nazungumza mambo ya Ukawa huku Profesa Lipumba huku yeye anasema mkishakaa mahali mkikubaliana, kwa mfano kwenye vikao vyenu, lakini kama una mawazo tofauti afadhali ukasema bayana, lakini in principle mkishakubaliana na imefuata mchakato wa kidemokrasia. Ndugu yangu Mazrui yuko hapa anakumbuka vizuri hata tulivyokutana Dodoma nyumbani kwangu kuyazungumzia haya, yaendesheni bila kuyumba. Kaka yangu Juma Duni unakumbuka vizuri sana tulivyoshirikishana. Sasa Maalim Seif ukimwangalia na kumtafakari, hata akiongea kwa hasira anasisitiza jambo, atamalizia kusema sawa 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 sawa, yani ujue hapo, yani linamtoka ndani, linamtoka ndani kabisa. Ni kweli hakuwa malaika, anaweza akawa hapa akatofautiana na huyu na yule, lakini hakukata tamaa katu katu, abadan. Sasa tunajifunza nini? Haya, tuna historia ndefu sana ya Maalim Seif. Ni hasa niseme kidogo tu wakati wa Ukawa. Wakati wa Ukawa nikiri, nilifanya kazi kwa karibu sana na Maalim Seif. Hata baada ya uchaguzi ule ambao kwa kweli matokeo yalikuwa dhahiri wazi, Jecha akatamka mambo mengine tofauti. Mzee Butiku hapa amesema mengine, sio lazima kusema yote. Sasa Maalim Profesa, ili niliseme tu, anaondoka, Maalim yuko Zanzibar, alafu makao makuu pale Buguruni yanabaki hayana mtu wa kuwaleta pamoja. Tukawasiliana, akaniomba niende kule ni kaimu mwenyekiti wa CUF namna ya kuwaweka wale watu pamoja kwa maslahi ya Ukawa. Tulivyokaa kwenye vikao vya ndani, nakumbuka hata kabla ya hilo tarehe 16 ya mwezi wa 6 tulikuwa pale Serena, CUF, Chadema, NCCR mpaka saa 9 alfajiri. Maalim alikuwa anasema tuangalie maslahi sio ya vyama vyetu, maslahi ya nchi yetu. Akasema tunayo opportunity nzuri kwa yale ambayo tunayaamini, yale ambayo tumeyaishi, yale ambayo tumeyapigania, tukija kwa pamoja. Na hapa kuna hoja nzito ya Tume ya Mabadiliko ya Katiba, ile rasimu ya pili ambayo inakinzana na ile katiba pendekezwa. Kwa hivyo tunayo nyenzo kuu ya kwenda kwenye uchaguzi kwa maslahi ya kauli ya umma ambayo ni ya Watanzania wote.
Na licha kwamba alikuwa muda mwingi yuko huku, lakini akiitwa hata jioni anaweza akachukua chata mara moja akaja Dar es Salaam kwa ajili ya kuja kuzungumza bila kuchoka. Jussa anajua sana walivyokuwa anakuja naye usiku na mchana, vikao vingine majumbani, vingine hotelini, katika mazingira hayo. Sasa tunajifunza nini? What's the way forward? Yani ningependa kushauri pamoja na mengine mengi tu. Maalim hakuiangalia Pemba, na ile alijasema Pemba au Unguja au Tanzania tu, aliangalia bara lote la Afrika. Mimi ujumbe nilionao kwenye simu, sijafuta meseji zake kwenye WhatsApp yangu. Ujumbe alionitumia tarehe 6 ya mwezi Januari mwaka huu kuhusu janga la viongozi katika bara la Afrika. Bara la Afrika kwa tunashirikishana, naambia ukiangalia Afrika ya Magharibi ilivyosambaratika, yaliyotokea huko kaskazini mwa Afrika, yalivyotokea huko kusini mwa Afrika, na kulikuwa wanaanza matatizo huko Msumbiji huko, ukiangalia yanayoendelea. Sasa akasema block iliyobaki ni Afrika Mashariki hii, pamoja na kupigania haki ya Zanzibar. Kwa hivyo niseme tu kwamba licha kwamba tulishirikishana kwenye mawazo mengi ya bara zima la Afrika, ni rai yangu kwa Maalim Seif Sharif Foundation, Maalim hakuwa ni mtu wa, ni mali au ni chombo cha Wazanzibari tu au Tanzania tu. Ni chombo cha Afrika, ni chombo cha dunia yetu hii. Tulitendee jina lake haki, tutendee fikra zake haki, ili foundation hii iweze ikazaa Zanzibar mpya na Tanzania mpya. Na kwa kushirikiana, kwa kuwa leo bahati nzuri Mheshimiwa Rais ndiye amefungua kongamano hili, tutamuomba namna ya kumwenzi vizuri Maalim Seif atembee kwenye kauli zake za leo. Hii itakuwa njia bora ya kumwenzi Seif Sharif Hamad. Sasa mimi kama nikiwa kiongozi najifunza nini kwa Maalim Seif Sharif Hamad? Nimejifunza mengi, na hasa pale unapokuwa na mmekutana wawili watatu, umoja. Ili kuweza kupata maridhiano lazima kuaminiana, trust, kuaminiana. Unaweza ukawa umejana ulifanya kosa hili au juzi umefanya kosa hili, lakini ukazaliwa upya mkaaminiana, trust. Na imani inazaa imani, kuaminiana. Kwa hivyo tuitumie Maalim Seif Sharif Foundation tujenge misingi ya kuaminiana. Kwa hivyo mimi binafsi ni kuamini, tuondoe doubt. Tanzania tumekuwa na hofu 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 nyingi, na hasa walioko madarakani ndio wanahofia wengine zaidi. Kama tunajenga jenga madaraja upande huu au upande huu, hebu tuyaondoe, tuwe na dialogue, tu debate, tuzungumze. Nashukuru sana Jaji Warioba hapa anasema zungumzeni, ndio njia nzuri ya kupata maridhiano, njia nzuri ya kupata mwafaka, njia nzuri ya kuipeleka Tanzania yetu, Zanzibar yetu na Tanzania yetu ipige hatua, iendelee kuwa Tanzania ya binadamu wote ni ndugu zangu. Na kwa kuwa vyama vya siasa viko hapa, wazee wako hapa, viongozi wa dini wako hapa, embu na ndugu zetu ameuliza swali hapa, embu kila mmoja die a little ili tuweze tukaondoa viburi vyetu, tukaondoa jeuri zetu, wote, na sisemei tu kwa vyama ambavyo ni shindani, akani, kwa sababu Tanzania ni yetu. So kwa Maalim alikuwa ni wa Watanzania wote. Nahitimisha James ni wahakikishie Watanzania kwamba tuchukue matendo mema ya Maalim Seif, na mimi nayachukua yaweze yakaingia ndani ya fikra zetu na namna bora ya kumwenzi. Hata tulivyopata mwaliko huu, ndugu Jussa najua tulikuwa na kamati kuu leo na kesho, lakini tukaivunja kamati kuu kwa ajili ya kumwenzi Seif Sharif Hamad. Asante sana.
Nashukuru sana James Mbatia kwa sababu ya muda na najua tumejifunza mengi kupitia mazungumzo ya Jenerali Ulimwengu na wewe James Mbatia. Kubwa ambalo halijasemwa hapa pengine kuhusu Maalim Seif, lakini kutokana na kile ambacho jenerali amekisema na wewe ukisema, ni nidhamu ya uongozi katika ndani ya chama chake, akiwa CCM kwanza, akiwa CUF na akiwa ACT. Leo hii tumeona namna ambavyo waziri wetu mkuu mstaafu na makamu wa kwanza wa rais mstaafu Jaji Joseph Warioba akitamka namna ambavyo aliendelea kushauriana na kuzungumza na Maalim Seif, wakati tunajua Jaji Warioba ni mwana CCM, ni waziri mkuu mstaafu. Hatujapata kumsikia Maalim Seif akiongea hadharani mahali popote. Kama jana nilikuwa kwa wajaji Warioba, hatujaelewana, nimemshangaa hata mara moja. Tunatambua kama Maalim Seif hata kabla Zitto Kabwe ajawa sehemu ya ajawa mwanachama wa ACT, alikuwa akishauriana na vyama wanasiasa wenzake wa vyama vingine. Ushuhuda huu tumeusikia kwa James Mbatia hapa. Lakini zaidi Jenerali Ulimwengu ambaye tunajua yeye ni mwanaharakati, ni mchambuzi wa masuala ya habari, mwanahabari mkongwe, mwanasheria, mara kadhaa kwa namna moja au nyingine katika muktadha wa kujenga vyama vingi, Maalim Seif aliingia katika mashauriano na yeye.
Yes. Sijawahi kuwa mwanasiasa na hiyo siasa kama sehemu ya maisha yangu, chakula changu, kulala kwangu na kuishi kwangu. Ila baada ya kusema hilo huwa naongeza jambo jingine. Hata hivyo, sijui kama kuna mwanasiasa nchi hii ambaye anajihusisha na siasa zaidi yangu mimi. Na haya mambo mawili hayakinzani. Si mwanasiasa kwa maana ya politician, lakini ni mtu ambaye niko very political. I'm sometimes too political for my own good. Lakini nadhani wanasiasa wawe wa kweli tu. Si lazima kila mwanasiasa awe muongo, awe mnafiki, awe mzandiki, kwa sababu tu mtu aliwahi kuandika huko zamani kwamba wanasiasa wote ni waongo. Basi jitahidi kumprove wrong. Tujaribu kufanya huyu aliandika maneno hayo kwamba wanasiasa ni wahuni, ni mazabizabina, ni tumprove wrong. Kwa sababu unaweza ukafanya siasa safi kabisa kama huzitumainii zile siasa ndio zikulishe. Kwa hiyo inawezekana kwamba mwanasiasa ambaye anaweza kubaki mkweli ana uwezo wa kupata kwa sababu tumewaona watu ambao tulidhani juzi ni watu wenye maarifa makubwa sana, wakijidhalilisha, wakijitaka kudhani ndio namna ya kupata mkate wao siku hiyo. Sasa ingekuwa hawa ni watu ambao wana uhakika wa kupata mkate wao bila kufanya siasa, labda wangekuwa wa kweli na wasingejishusha. Kweli tufanye siasa za kweli.
Asante Jenerali.
Na kama hutaki kitu sema hukitaki. Kama unataka kitu sema nakitaka, na ubakie hivyo hivyo mpaka siku ule mlima tunaoona pale umeteremka umekwenda mpaka bondeni.
Kwa namna ile ile ya Maalim Seif. Naam Jenerali, dakika tatu James Mbatia, nadhani baada ya James Mbatia nadhani nitaomba watu wawili watatu kwa muktadha wa demokrasia ya vyama vingi watoe mchango au maswali. Ningetamani sana baada ya wewe kusema, ningetamani sana lakini kwa muktadha, kwa sababu wakati Maalim Seif Sharif Hamad akiwa katibu mkuu wa CUF, upande wa CCM katibu mkuu alikuwa Kanali mstaafu Abdulrahman Kinana. Sasa nilimuona hapa. Sasa sijui kwa muktadha wa hili tu la demokrasia, hili tu lilopo hapa, maana huenda akapata nafasi ya kusema tena kesho, kesho kutwa. Nitaomba naye aseme neno tu hata kwa dakika mbili kwa muktadha wa jambo hili. Lakini James Mbatia.
Nashukuru sana ndugu moderator. Nidhamu ya viongozi katika kuaminiana, katika kuongoza. Nimejaribu kukumbuka maneno ya Maalim. Viongozi utafanikiwa lile unaloliamini, kwa sababu sio kila jambo unalozungumza na mwenzako ukalipeleka hadharani kabla mjakubaliana ni for public consumption. Lazima kiongozi uwe na uwezo useme hili, this is a classified information and privileged information kwa mazungumzo yetu hapa na sio for public consumption. Viongozi walio wengi, tulio wengi au walio wengi, kwamba unaweza mkazungumza jambo alafu unalisikia kwa third party, liko kwenye public na jambo lenyewe bado halijafikia hatua hiyo. Sasa Maalim alikuwa na uwezo huo sana wa nidhamu wa namna hiyo. Mnazungumza juu sana, jua Mazrui anajua, kaka yangu Juma Duni anajua hapa. Tunakutana na Maalim Seif na tumefanya mengine mengi, hutayasikia mahali popote. Na tunakubaliana kwenye vikao, tunalishana amini, this is a classified information and privileged information hapa tuliyofanya sasa hivi, hutalisikia mahali pengine popote. Lakini leo hii mnakuta mmezungumza hata halijafikia hatua yote, unakuta limeenda huko. Kwa hivyo mnakuta yote mlioyafanya yanakosa maana. Sasa namna bora ya kumuenzi Maalim Seif, na hasa kwa viongozi vijana hata na sisi wengine, ni kuhakikisha ujue unaongea nini na nani, mahali gani, wakati gani, halafu. Hii halafu ndio muhimu kuliko zote. Nini unaongea nini na nani, mahali gani, wakati gani, halafu. Nashukuru sana.
Jamani, mwenye sanitizer, kabla sijampa ndugu Abdulrahman Kinana hii mic, pulizie pulizie kidogo. Tumezungumza kuhusu viongozi, kuwaenzi viongozi wakiwa hai. Wakati tunasherehekea maisha ya Maalim Seif Sharif Hamad, ni wazi kwamba tuna kiongozi mwingine wa mfano kwa maana ya nidhamu na uongozi aliyejipambanua kwa aina yake. Abdulrahman Kinana yuko pale.
Kwanza nishukuru kwa kukaribishwa kwenye hafla hii kubwa muhimu ya kumwenzi Maalim Seif. Namshukuru sana ndugu Jussa, alikuja akanialika na nikamwambia kwamba kwa kuja na kunialika basi itabidi nienzi heshima hii kwa ajili ya Maalim Seif na nitakuja. Kwa hiyo nimefika. Nimepata kufanya kazi na Maalim Seif katika sehemu mbili kubwa. Moja, yeye akiongoza chama chake na mimi nikiongoza chama changu. Jambo moja ambalo nilijifunza kwa Maalim Seif, unajua kuna mtu anaweza kuwa kiongozi lakini akawa haaminiki na hana wafuasi. Kinachompa heshima na hadhi kwenye uongozi wake ni nafasi alionayo na mamlaka alionayo. Ukiondoa yale mamlaka, atakuwa hana wafuasi na hana watu wanaomwamini. Maalim Seif bahati mbaya hakupata nafasi moja. Hakupata nafasi moja ya kustaafu kutoka kwenye uongozi serikalini na kwenye chama chake, akakaa nyumbani kwake. Mimi nina hakika hata angepata nafasi hiyo bado angekuwa na wafuasi wengi sana.
Pili, yeye alikuwa makamu wa kwanza wa rais na mimi nilikuwa katibu mkuu, na aliwahi kuniita mara nne. Mara mbili aliniita kuzungumzia mambo yalikuwa yanaendelea kwenye katiba, na kila aliponiita aliniita kwenye hoteli ya Serena. Nilipigiwa simu na wasaidizi wake, hakunipigia yeye mwenyewe, wasaidizi wake walinipigia simu wakaniambia makamu wa kwanza wa rais anataka kukuona. Nikasema niko tayari. Wapi? Wakasema Serena. Wakanipa muda, nikaenda Serena, nikaenda alikokuwa amekaa, na akawa amenieleza yale alikuwa anafikiria, na alichonieleza kwa kweli ni mambo ambayo yalihusu mimi kufanya ushawishi kwenye chama changu, na nilimwahidi kwamba nitajitahidi kufanya ushawishi huo, na yale atakayonishinda nitampelekea mwenyekiti wangu ili na yeye atumie uwezo wake na nafasi yake, kama yakiwezekana basi yale mawazo ya Maalim yaweze kuingizwa kwenye mchakato ule wa katiba. Mara ya pili aliniita, na mara zingine mbili, mara mbili aliniita kuhusu katiba na mara mbili aliniita kuhusu masuala yanayohusiana na uongozi wa nchi na siasa kwa ujumla. Na ni mtu ambaye akikueleza kama wengi walivyosema hapa, unaona kabisa ni mtu anaeleza jambo kwa ni jambo ambalo analiamini mwenyewe sana sana, linamgusa. Jenerali amesema kwamba sio viongozi wanafiki wanafiki hivi wajanja wajanja, lakini kwa Maalim alikuwa yale aliyosema yote yalitoka moyoni mwake, na kwa namna alivyonieleza na kwa namna nilivyomuona nilihisi kwamba mimi nina wajibu wa kwenda kushawishi wenzangu kwa spirit ile ile aliyonieleza ili yaweze kufanyika. Kwa hiyo kwa kweli ni kiongozi aliyeacha maswali katika vipindi vigumu vyote vya historia ya Zanzibar, historia ya nchi yetu. Swali moja ambalo kila mtu anajiuliza, kwa nini hakukata tamaa? Nadhani hili ni swali ambalo litahitaji wanataaluma na wanasiasa na waandishi, itabidi walitafiti kwa muda mrefu ujao. Vipi hakuweza kukata tamaa? Na alikuwa na fursa ya kukata tamaa, lakini akaendelea mpaka mwisho wa maisha yake. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumheshimu, ya kumuenzi na kutukuza yale aliyoyasimamia. Asanteni sana.
Asante sana ndugu Abdulrahman Kinana. Tumebakiza dakika kama 9. Nadhani ndugu yangu namuona Professor Chris Peter, tupate maswali kwa wanajopo kutoka hapa kwenye floor. Mawili au mawili. Then Jenerali Ulimwengu na James Mbatia watajibu. Professor Chris Peter. Mike, tumpe mic Professor Chris Peter. Maswali au maoni? Na baada ya Professor Chris Peter tutamsikiza naibu katibu mkuu wa Chadema Zanzibar Salum Mwalimu ambaye naye amesha nia ya kuzungumza.
Shukrani mwenyekiti. Mwenyekiti, mimi na maoni tu, na kwanza wale wote napenda kuwapongeza Jenerali na James, wameongea vizuri sana. Mimi mchango wangu ni kidogo tu na unahusu Maalim Seif na kuheshimu utawala wa sheria ambayo ni sehemu ya demokrasia. Maalim Seif aliheshimu sana kuheshimu utawala wa sheria. Maalim Seif alikuwa mtu mkubwa sana kwa Zanzibar. Mimi nakumbuka siku moja ni kwa Pemba, ana mkutano siku ya Jumamosi saa Tibirizi, saa 2 asubuhi. Mkutano unaanza saa 10, lakini saa 2 asubuhi kiwanja kimeshajaa. Hiyo inaonyesha umaarufu na kukubalika kwa mtu. Ni mtu ambaye angeweza akaringa, aweza akainua mabega na kadhalika. Maalim Seif hakufanya hivyo. Yeye kila lilipokuja tatizo alifuata sheria. Na nitawapa kwa mfano tu miwili. Maalim Seif siku zote kwa tatizo alikuwa anaenda mahakamani. Profesa Shivji ametueleza kesi moja, hii kesi ya Seif Sharif Hamad ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, ambayo yeye alitoka kwenye High Court. Katika ile kesi Maalim alishindwa High Court, lakini hakukata tamaa, akaenda Court of Appeal. Hivyo kwenda Court of Appeal, Maalim Seif akashinda ile kesi. Mahakama ya rufaa ikasema kwamba mwendesha mashtaka wa bara hawezi kuleta taarifa mahakama ya Zanzibar, na Maalim Seif akawa ameshinda hiyo kesi ya mwaka 92. Kesi ya pili ni kesi moja kama mtaikumbuka, Seif Sharif Hamad dhidi ya mkuu wa mkoa wa Kaskazini Zanzibar. Yule mkuu wa mkoa wakati wa CUF alisema Maalim Seif na CUF hawaruhusiwi kufanya siasa zozote Kaskazini. Maalim Seif hakutumia nguvu, akaenda mahakamani. Alipofungua kesi, mwanasheria mkuu wa Zanzibar, na hii sipende, lakini alikuwa marehemu Idi Pandu Hassan na hisi. Mwanasheria mkuu wa Zanzibar akamwandikia yule mkuu wa mkoa, akamwambia ukimzuia Maalim Seif kufanya siasa huko Kaskazini utashtakiwa wewe binafsi, sio Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Ikabidi aruhusu CUF wafanye siasa zao huko Kaskazini. Na mwisho kabisa, mwenyekiti, hata wakati anafariki Maalim Seif alikuwa amekwenda kwenye mahakama ya Afrika ya haki za binadamu na haki za watu kwenda kupinga haya matokeo tunayoongelea ya mwaka 2020 katika kesi namba 046 ya mwaka 2020. Na katika iliposikizwa mara ya mwisho, maana ilikuwa ni in the matter of Seif Sharif Hamad and the six others versus United Republic of Tanzania. Sasa ilibidi sasa ile kesi bado inaendelea, lakini ilibidi waliondoe jina lake Maalim Seif. Kwa hiyo kwa kumalizia niseme tu kwamba tunajifunza kwamba hutumii umaarufu wako, hutumii nguvu. Maalim Seif ametufundisha kwamba linapotokea tatizo tufuate sheria, tufuate utaratibu, na haya ni mafunzo ambayo inatakiwa hii foundation yaendeleze. Na kushukuru mwenyekiti.
Asante sana Profesa Chris Peter Maina kwa mchango wako. Naomba mic, niliomba Salum Mwalimu, naibu katibu mkuu, kama na sababu yale ni maoni na tutakuwa wanajopo pengine wataenda hapo watachangia, na mwishoni baada ya Salum Mwalimu nasikia sauti ya mzee Salim Said Salim.
Asante sana.
Nakumbushwa bwana huyu ni mgombea mwenza wa urais mwaka 2020 kwa tiketi ya Chadema.
Ukweli
Ya Maalim Seif. Ni vigumu kwa kweli kumzungumzia Maalim Seif. Hata tungempa mtu mmoja tangu asubuhi amzungumzie Maalim Seif, ninaamini mpaka sasa hivi angekuwa hajamaliza na hatujachoka kusikiliza wasifu wa Maalim Seif na maisha yake. Kwa hiyo, na hasa katika siasa za sasa zilizojaa mihemko, siasa za sasa zilizojaa watu kutaka mafanikio ya haraka, kwamba nagombea leo lazima nishinde leo na ni mimi tu, hayupo mwingine. Mtu aliyeweza kugombea zaidi ya mara 5 Lakini bado akayaweka maslahi na matamanio yake pembeni, akasimamia maslahi ya umma. Na nani amesaidia kutofautisha kati ya maridhiano na miafaka? Labda Maalim na maridhiano, kwa maana maslahi mapana ya nchi kuliko maslahi ya kwake na ya taasisi aliyokuwa anaiongoza. Dibeti hile inahitajika sana kuendelea. Mzee wangu mheshimu sana Mzee Kinana amekata tamaa, lakini na mimi naomba niongeze pale, wasomi na watafiti watueleze tutafanya nini bila ya Maalim Seif. Imegusiwa kidogo kina Mzee Butiku na mzee, lazima tutafiti kwa sababu kila mmoja asipo play role yake leo, kesho yetu inaweza ikawa mashakani. Mwisho na la tatu, na mimi kushukuru kwa mwaliko huu. Nashukuru sana. Jambo hili lingenipita ningelia sana, ningeumia sana. Pengine sijawahi kusema mahali popote, lakini ukweli mimi ni moja kati ya watu ambao my key role model wa kisiasa ni Maalim Seif Sharif Hamad.
Naam, Salum.
Na ninasikitika mpaka amekufa sijawahi kumtamkia hili, pamoja na ukaribu wangu na yeye. Kwa hiyo ninafarijika sana, ninafurahi sana, na kama sote nami yoyote nafasi yoyote na kwa uwezo wote nilionao kutoa mchango wangu wakati wowote kuhakikisha taasisi hii
Asante, asante.
inatimia. Mungu awasaidie sana, awashukuru sana na
Asante Salum Mwalimu. Maalim Seif hajafa, anaishi.
heri. Asanteni sana.
Naam, kwa ufupi, Mzee Salim Said, mwanahabari mkongwe na ambaye amepata kuwa mwandishi wa habari wa Maalim Seif Sharif Hamad wakati alipokuwa waziri kiongozi. Muda ndio saa 1 tumetimiza. Nilitamani sana kwa sababu muktadha wa demokrasia kidogo nilikuwa nimeapa kumchombeza Mansuru aseme neno, kwa sababu tunajua kwa nini ningemchombeza Mansuru.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Naam, anaongea kesho Mansuru.
Mimi nitakuweka sawa tu baadhi ya mambo. Nimefanya kazi kama mwandishi wa habari wa Maalim Seif miaka miwili na nilikuwa simjui, namuona tu katika magazeti, na kwa bahati mbaya au nzuri alimsomesha mmoja wa wadogo zangu. Kaja nikachukuliwa ghafla, kamuuliza kwa nini umetaka kabla, akasema nimesoma maandishi yako kidogo na jamaa ameniambia wewe utanifaa kuwa mwandishi wangu wa habari na kwa kuandika hotuba. Nimekuwa nafanya kazi kwa karibu sana na viongozi wa nchi hii. Mmoja mzee wangu, na kwa kweli namheshimu kama ninavyompenda Maalim Seif, Jaji Warioba. Fanya naye kazi wakati Maalim Seif waziri kiongozi, na nimefanya naye kazi akiwa Nimesafiri na Maalim Seif zaidi ya mara 4. Mara moja nafikiri nilikuwa na Bwana Juma Duni, Mzale, marehemu Hamdani Muhidini. Tulikuwa watu 6, Mpemba ni yeye tu. Nimekuwa naye safari ya pili, tulikuwa watu 7, yeye na mtu mwingine wa Pemba. Kila wakati anapenda Wapemba, anapenda Wapemba. Sio kweli. Kwa mfano mimi pia katika wanavyonitangazia na mimi Mpemba. Mimi ni mtu wa Donge. Pemba, Pemba hakuna hata jamaa yangu mmoja aliyeoa. Sasa ninachowaambia kama alivyosema mzee Warioba, tutizame utaifa wetu kwanza, tujifunze kutokana na makosa tuliyoyafanya. Kila mmoja awe mfano kama Maalim Seif Sharif Hamad. Laiti mngelijua, laiti mngefahamu, mngekuwa mmefanya kazi na Maalim Seif au Jaji Warioba, wallahi wa Tanzania tungekuwa tumepiga hatua mbele.
Asante, asante Said Salim, asante sana.
Asante sana.
Sasa muda umekwisha, nawapa dakika mbili mbili, lakini sasa kuna mkono naona muda umekwisha. Tumekwenda saa 1 na dakika 5. Yaani nimeongeza dakika 5 zaidi.
kabla ya dakika 2. Labda kama ni swala pending mzee wangu, naona mic kwa heshima yako, sababu ile mic pia
Nakushukuru. Nilitaka wakati Profesa Shivji anazungumzia sifa za Maalim Seif alisema integrity. Sasa nadhani ni ushauri kwa viongozi wa kisiasa vijana. Hili tatizo la integrity, kama hakuna uadilifu na uaminifu, ni tatizo sana kwenye vyama vya siasa sasa. Na ukisikia malumbano mengi yako hivyo. Sasa mimi nimefanya kazi na Maalim Seif nikiwa naibu katibu mkuu na mkurugenzi wa fedha, niko karibu naye. Swala la integrity kwa Maalim Seif sio hilo mnaloliona. Mimi Maalim Seif ukimpa posho ya kusafiri siku tatu akabazikiza shilingi 1000 alikuwa anarejesha. Na ndio maana kwenye kafu uweze ukasikia habari, tumeisikia juzi CAG akisema kuna matumizi ya bilioni 1 na hayana matumizi. Kwa Maalim Seif ilikuwa marufuku. Sasa niseme viongozi vijana, mkitaka kuondokana na migogoro, kuweni waadilifu na waaminifu. Personal integrity yenu itawafanya muwe pamoja, muungane pamoja, muishi maisha mazuri. Mkikosa hilo, hakuna chama cha siasa na hatutakuwa na taasisi imara. Nataka kutoa hiyo katika hilo. Asante sana.
tunamalizia, muda umekwenda. Tunaanza na James Mbatia, dakika 3. Sijui kama utaweza kujibu swali la ndugu Abdurrahman Kinana, kwa nini kukata tamaa, kwa ufupi kabisa, na lile la Salum Mwalimu, kwa maana ya kwa sababu yote aligusia demokrasia.
Nishukuru labda ile la Comrade Kinana la kwamba kwa nini ya kukata tamaa. Ninaamini nashirikishana mawazo, alikuwa na mawazo shirikishi na anaamini kwenye uendelevu. Jambo lolote ambalo liweze likaishi lazima liweze likaendelea, na ili unaweza ukaliunganisha na ile la Salim Mwalimu la kwamba tunafanyaje bila Maalim Seif. Ukijisikiliza kwa utulivu, tuchukue fikra zake sahihi, mtazamo wake, sisi tuliobaki tutembee kwenye yale yote mazuri aliyoamini, tutafika salama. Na swala la integrity, integrity imeanzia kwenye integer. Integer ni whole number, namba zima. Sasa ukishakosa integrity unakuwa ni visehemu sehemu. Hivyo Maalim Seif alikuwa whole, alikuwa ni namba nzima iliyokamilika. Kwa hivyo wengine tulioko hapa, uwe mwanasiasa sio mwanasiasa, tutembelee kwenye integer, kitu kilichokamilika kizima, uadilifu. Inshallah Mwenyezi Mungu atatuvusha salama. Na hongereni tena sana Maalim Seif Sharif Foundation kwa kazi kubwa hii. Kama yeye hakukata tamaa, hata tukijukua hapa na pale, tushirikiane usiku na mchana, tuhakikishe nyota inayoitwa Seif Sharif Hamad inaendelea kuangaza ndani ya Zanzibar, Tanzania na Afrika nzima.
Asante James Mbatia. Jenerali Ulimwengu, dakika 3 za mwisho, au kwa mara ya kwanza jenerali hana neno la kusema.
Inawezekana. Lakini ngoja niseme kitu kimoja tu. Katika kufanya jambo lolote lile, occupation yoyote, kazi yoyote unayofanya, jukumu lolote ulilonalo, lazima uwe, anaposema mdogo wangu hapa James, ujali sana integrity yako. Kwa sababu kabla hujawa mwanasiasa wewe ni binadamu. Sasa kuna tofauti kati ya binadamu na mtu. Sote ni bani Adam, ni wana Adam, lakini watu ndio kusema wanadamu wenye utu ni wachache. Usiwe binadamu tu, kwa sababu binadamu ni aina ya mnyama. Uwe mtu. Moja. Pili, Ujali haki zako na haki za mwenzako, na upende unachopenda kutendewa wewe na mwenzako mtendee. Tatu, hiyo ni principle alitoa Bwana Yesu Kristo. Lakini Waislamu vile vile wana kitu kinachofanana kidogo na hicho, kinaitwa sheria ya munkar. Munkar ni jambo ovu. Ukiliona jambo ovu liondoe kwa mkono wako mwenyewe. Kama ni mkubwa anamwonea mdogo, mzuie huyo mkubwa. Kama ni mwanamume anampiga mwanamke, mzuie huyo mwanamume. Huwezi kumzuia kwa sababu ana mabavu kuliko wewe, basi kemea. Huwezi kukemea kwa sababu atakusikia na atakupatiliza, basi nuna. Onyesha hasira, na yule anayetenda hivyo ajue kwamba umekasirika. Sisi tumeingia ulemavu wa roho, kwamba tunaona maonevu yanafanyika halafu tunashangilia. Tumekuwa na miaka 5 katika nchi nzima inaitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, watu wametendewa uonevu wa wazi wazi kabisa, halafu sisi tunachekelea. Achilia mbali kwamba hatukemei wala hatuondoi kwa mikono yetu, lakini tunashangilia uonevu, uuaji, ukatili, udhalimu ambao ni wazi kabisa. Sasa hiyo huhitaji kuwa mwanasiasa, huhitaji hata kuchukua hatua za kisiasa. Kuwa mtu, jenga utu. Asante.
Asante sana Jenerali, kamaliza, katumalizia. Unakemea, usitutishe, usitutishe. Maalim Seif Sharif Hamad. Huyu ni kiongozi muungwana, mnyenyekevu, thabiti, mtu ambaye alijifunza kwa makosa yake na akasahihisha. Tunajua mwaka alichofanya mwaka 2015, alichofanya mwaka 2020. Na kwa baadhi ya watu wadogo kwa umri na uzoefu kuliko yeye, alikiri kama tulikosea mwaka 2015, tunajisahihisha safari hii. Huyu ni Maalim Seif ambaye ni kiongozi ambaye baba wa taifa alimuomba radhi. Hili hamjalisema. Sisi wengine tulimfuata wakati ule wana CCM wamekuwa wakali, wanamfokea rais mwenyekiti wao mstaafu. Umeongea nini na Maalim Seif? Umemuita kwenye faragha, tuambie. Maalim akawaambia, jamani, mnanilazimisha, huyu si mwenyekiti wenu, simuulize. Lakini Maalim aliombwa radhi na mwalimu alimuomba radhi kwa kile ambacho Zitto amekisema, kumfukuza katika chama kwa makosa mwaka 88, wakati yeye akiwa mwenyekiti wa kamati kuu na halmashauri kuu ya taifa. Na tukaambiwa, Kibanda nikisikia umeandika hapa nyumbani kwangu, tukiwa tumeenda na Salma Said kumtembelea mara kadhaa, akitupa nafasi ya kumuona ana kwa ana hata baada ya walinzi wake kutuzuia. Huyu ndio Maalim Seif Sharif Hamad ambaye mimi namfahamu kama kiongozi wa mfano katika taifa hili. Narudisha maiki kwa Laboron. Asanteni sana.